Wanaongea sana, sisi tumepigwa tumenini. Joseph Guede hafungi magoli tu, anafunga magoli magumu ambao ni lazima uwe striker uliyekamilika ndio unaweza kufunga magoli hayo. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anawaambia shut up, kimya, sitaki kelele, mimi najua mpira kuliko mnavyofikiria. Magoli ya Guede ni magoli ya hatari sana. Utaona leo Kibu amecheza mechi 761, ana goli moja na assist moja. Guede amecheza mechi 6, ana goli 4, ana goli 7 mpaka sasa hivi. Maana hiyo Guede huwezi kumfananisha nao wachezaji waliowakuta hapa.
Lakini kwenye msimamo sasa hivi bado mnaendelea kuongoza na mna alama nyingi. Unaizungumzaje hili? Ni muda sahihi sasa nyewe kutangaza ubingwa au tusubiri?
Sisi Yanga tumeshachoka kusema tuna timu nzuri, sisi tuna nini. Tumechoka kwa sababu tutasema kila siku kila siku tunaongoza, tumeshachukua ubingwa tayari, na kila atakayekuja tutaendelea kumpiga hivi hivi. Sasa hivi tunawasubiri hao wengine kwenye kombe la FA, hawa Borokoni, tutawapiga kipigo hawajawahi kuona. Yanga haina mshindani kwenye nchi.
Kumbe mna hasira nao baada ya kuwafunga.
Yes, kwa sababu TFF waliamua kupanga ile mechi wakijua sisi tuna mechi na Mamelodi, wachezaji wetu wakaumia. Sasa tutakachofanya, tutazipiga hizi timu zao wanazozipendelea mpaka waombe po. Tunamsubiri Borokoni sasa hivi, wale watapoteana.
Mmetengeneza nafasi nyingi leo mbele ya Simba Sports, lakini hazikufanikiwa kuwa magoli. Nadhani pengine ni ugumu tena wachezaji wenu kuchukua zile
Ukiacha kwamba Simba ni wachawi sana, lakini angalau leo walikuwa na heshima kwa sababu walikuwa hawapishani na sisi.
Kwa nini?
Yanga Afrika ukipishana nao wanakuua. Simba walikuwa wengi wanacheza pale nyuma, na kukosa nafasi kama hii, unaona amekosa Msonda na nani, ni kitu cha kawaida kwenye mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kitu kizuri mechi ya leo tulikuwa tunahitaji pointi 3. Nyie ni waandishi wa habari na mliripoti kwamba leo walikuja na vyumbani. Timu yetu leo haikukaa vyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kulipulizwa vitu vingi vya kichawi. Lakini pamoja na uchawi wao, kuwa na sura mbaya sio kujua ngumi. Watu wanaweza kukupiga na sura yako. Pamoja na uchawi tumewapiga na tutampiga kila anayekuja msimu huu.
Sawa, mmefunga hizo goli 2-1 leo hii. Nadhani Simba watu waboreshe kuitazama timu pinzani.
Simba ina mchezaji mmoja tu Chama, mengine magarasa. Kwa hiyo wasajili timu nzima. Unamwona huyu mwalimu wao sio mbovu, isipokuwa amepewa rasilimali mbovu anazotumia. Wavunja kuni watupu. Kwa hiyo Simba kwanza wasajili timu nzima kwa sababu wana mchezaji mmoja, hao wengine hamna kitu.
Hii ina ishara kwamba nyie mnaweza kusema ni bingwa rasmi au bado?
Sisi ni mabingwa tayari, tushachukua ubingwa sisi.
Bingwa unaweza makofi polisi.
Tushachukua ubingwa tayari. Nani sasa anaenda kushindana na sisi? Nani?
Azam yupo.
Azam bana. Azam anagombana na Simba.
Eh?
Wanagombania nafasi ya pili na Simba, sio sisi. Timu yetu ni nzuri, tumemaliza ligi, tunasubiri msimu ujao.
Mmeshamaliza ligi leo?
Tumemaliza ligi. Msimu ujao kule pembeni atakuwa anacheza Dube, hiyo nimekupa.
Shukrani sana.